Jenerali aliponiuliza juu ya Nchimbi, wakati ule ilikuwa kwamba yamekuwa mazungumzo kwenye halmashauri kuu, ndio kaniuliza yeye. Nilikuwa nasema yanakwenda na mchakato huu tulio nao. Nilisema Nchimbi namfahamu kwa muda mrefu tu. Nilifanya kazi na baba yake kwenye serikali akiwa police officer na kwenye chama kama katibu wa mkoa. John Nchimbi nilifanya naye kazi, tulikuwa karibu. Lakini Emmanuel nimemfahamu kuanzia mwaka 98. Mwaka 98 ndiye alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa vijana wa CCM, na kwa nafasi hiyo akaja kwenye halmashauri kuu, ndio nikamfahamu. Alikuja kama kawaida, kulikuwa na kundi la vijana machachari, ilikuwa kawaida ya vijana hivyo wakiingia mle. Nchimbi na timu yake Reed walikuwa wanachangamsha chama, wana mawazo ya vijana, wakati mwingine yalikuwa yanakinzana ni yetu sisi wazee tuliokuwa mle, lakini ilikuwa ni kawaida. Nimemfuatia nilipotoka kwenye halmashauri kuu, nilipostaafu, nilipong'atuka mwaka 2002, kaendelea kuwasiliana na Emmanuel, na hasa kwa sababu yeye alisoma na vijana wangu Oysterbay Primary School, na wakawa wana mawasiliano. Kwa hiyo ukiacha hii, nilikuwa nakutana mara moja moja na yeye kila wakati, alikuwa anakuja anasema Emmanuel anakusalimu, na tukafika mahali ananiona kama baba tu, ni sehemu ya vijana wangu. Ameendelea mwaka nadhani 2003 akawa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ya Bunda. Bunda ndiko ninakotoka, na nilikuwa kwenda nyumbani na kuona hali ya wilaya ikoje. Emmanuel alifanya kazi nzuri Bunda, alikuwa very dynamic, na alipofika wakati wa kutoka Bunda kuonyesha walivyo appreciate kazi yake, waliacha legacy yake, wakajenga shule wakaita Nchimbi. Tuna shule Bunda inaitwa Nchimbi kwa kukumbuka kazi aliyofanya kule. Okay, amekuja ameendelea kwenye serikali, tulikuwa tunakutana, mawazo yake ni clear, mpaka amekwenda kwenye ubalozi, amerudi, amekuwa katibu mkuu. Alipokuwa katibu mkuu mwaka jana Februari alitembelea na tukawa na mazungumzo marefu kuhusu chama, tuliconcentrate kwenye chama tu. Nikamwambia tusipoangalia chama kinakufa, kwa sababu sasa hatufanyi kazi za chama, tunafanya kazi za serikali. Serikali inakuja inatoka, lakini chama kipo. Nikamwambia siku hizi viongozi wa chama hawafanyi kazi ya chama, wanafanya kazi ya serikali. Wakitoka wanafanya kazi ya serikali. Kaambia siku hizi hakuna mikutano ya wanachama, ndio ilikuwa inaleta mawazo ya wanachama. Tulikuwa na kalenda, siku hizi hakuna. Nikasema mimi nikamshauri, kazi yako kubwa kama katibu mkuu ni kufufua chama, chama kifanye kazi. Pili, rushwa imeingia na hasa kwenye chama. Sema mjitahidi kudhibiti rushwa. Hayo ndiyo mazungumzo yetu wakati ule. Basi amekwenda amefanya kazi, sijui alifikia wapi kuhusu yale ya chama, lakini amekuja akawa makamu. Amekuwa makamu. Mwezi uliopita alinitembelea, tulikuwa na mazungumzo marefu kuhusu mambo mbalimbali ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi, lakini mawili ambayo nilisisitiza kwake, mawili. Nilisema nchi imejeruhiwa, nchi iko katika maombolezo, nchi inahitaji kuponywa, lakini matatizo yote tunayopata haya chanzo chake ni katiba mpya, kwa sababu matatizo ambayo tunafikisha yametufikisha hapa ni kwamba hatujapata katiba mpya. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba mjitahidi tupate katiba mpya, na ilikuwa wazi kwamba katika yote tuliyofanya, kusita kulichofanya tusifike katiba mpya huko kwenye serikali na CCM. Ikifika wakati serikali kwa dhati kabisa, CCM kwa dhati kabisa inasema tupate katiba mpya, tutaipata. Kwa hiyo jukumu mlilonalo ni kubwa, kwa sababu ni serikali ambayo iliamua kwenye awamu ya 5 kwamba katiba sio priority, sio kipaumbele, ikaamua hivi, na tumeendelea, tumeona mpaka mwaka jana CCM ilikuwa kwenye ilani yake hakuna katiba, bado walikuwa wanaona katiba sio priority. Mwaka jana ndio wakaiweka kwenye ilani, kasema hatutapata katiba katika nchi ambapo kutakuwa na utashi wa kisiasa kwa CCM na serikali. Tuna mengi hayo, lakini nakwambia la pili, yale yaliyorudia chama. La pili, rushwa imefika mahali inamnyang'anya mwananchi haki yake, kwamba kwenye katiba yetu inasema chimbuko la madaraka ni wananchi. Nadhani section ngapi? Section 8. Chimbuko la madaraka ni wananchi, lakini rushwa imewanyang'anya raia haki hiyo. Lazima juhudi za makusudi zichukuliwe na uongozi kuondoa hili ili wananchi wapate haki yao. Na nikasema ni gumu, kwa sababu viongozi wenyewe siku hizi unaweza kusema kama wewe sio mtu wa rushwa, kama wewe sio mpokea rushwa, huwezi kupata uongozi katika nchi, kwa sababu uchaguzi katika nchi, uchaguzi wa serikali, uchaguzi wa vyama, uchaguzi wa taasisi za kiraia ni rushwa. Kwa hiyo inakuwa kama ni taifa tunajenga mazingira ambapo corruption ndio sifa kubwa ya uongozi. Kasema hili ni lazima lifanywe kazi. Sasa nilipoona nasema nilifuatia rushwa, aliniambia ndiye mzee, yote ni wazito, nitafikisha ujumbe kwa wenzangu.
serikalini. Sasa nilipo ona, kwa sababu ninavyosema namfahamu Nchimbi, kitu kimoja, Nchimbi sio chawa wa aina yoyote wa Nchimbi. Alipokuwa kwenye chama hakuwa chawa na vijana wenzake, na ameendelea hivyo hivyo, na mmemuona matamko aliyokuwa akitoa ni yale alikuwa anaamini. Mkiona kuna wakati fulani nadhani viongozi wa Chadema walikamatwa, sijui kama Heche huko Mbeya kule walikamatwa kule. Nchimbi akiwa katibu mkuu wa chama akasema waachieni tushindane kisiasa. Katika uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, unajua Nchimbi alitoka akatamka kwamba nimekwenda kumuona mwenyekiti wangu ambaye pia ndiye rais, kwamba haya madogo madogo yanayofanya yaachwe tushindane kisiasa. Ni misimamo alikuwa anaitoa tofauti ya uongozi, na mmekuwa mkimwona anatoa matamshi, anasema kama mwana CCM akifanya jambo la ovyo bila kemea, hakuna cha kusema kwamba huyo CCM amefanya ukaa kimya. Na nilikuwa naeleza wenzangu hawa tulipokuwa kwenye ofisi ya mwenyekiti, kwa hili ilipotokea lile kwamba anapelekwa kwenye kamati ya maadili, jenerali akaniuliza swali juu ya hilo. Mimi nikasema kwanza utaratibu ule wala mzuri, lakini nikapita hiyo. Sasa nilipoona kwenye mtandao kuna barua ya Nchimbi, alikuwa maana mimi sio mwana mtandao, vijana wangu ndio huwa wananiletea haya. Kwa hiyo binti yangu akaja anasema, mzee baba, Nchimbi ameandika barua ya kuresign. Akanionyesha kwenye simu yake, nikamwambia hizi ni pranks za watu hawa vijana wanaoandika, sio mimi, sio kweli. Yaani mwingine akaja, binti wangu mwingine akasema nimecheki huko ni kweli. Basi mimi nikampigia simu Nchimbi, akapokea, akamwambia nimekupigia, kuna barua ina trend kwenye mtandao, mimi kipenda uniambie ni kweli umeandika barua ya kuresign? Akasema ni kweli mzee. Azungumza akasema rais reaction yake ni nini? Akasema bado. Akasema basi tutazungumza kwa urefu zaidi ili tujue kwa nini una resign. Basi siku ya pili nikasikia halmashauri kuu inakutana, nikapigia simu haikupokelewa. Basi nika assume kwa kuwa bado ni makamu, bado labda yuko kwenye halmashauri kuu. Jioni kapa tangazo kwamba kutakuwa na press conference ya CCM saa 3 usiku. Nikapigia simu haikupokelewa, nikapiga ujumbe haukujibiwa. Na kwa kawaida serikali yetu alikuwa na respond mapema tu. Then nikaona yaliyosemwa kwenye press conference, nikasema Kajaribu tena kupiga simu, haipokelewi. Then asubuhi nikaona wanasema amenyang'anywa simu zake.